Katika mitaa ya Tandale, pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, aliishi kijana mmoja aitwaye Musa Aresi. Hakuwa na maisha ya kifahari, wala hakuwahi kuishi kwa misingi ya kiroho. Alikuwa kijana wa mitaani, akijulikana kwa upenda wake wa starehe, vicheko na marafiki wa vijiweni. Kanisa halikuwa sehemu ya maisha yake. Mungu hakuwahi kuwa sehemu ya mazungumzo yake. Siku yoyote ya Jumapili kwake ilikuwa muda wa kulala, kutazama mpira au kuzurura. Lakini siku moja, maisha yake yalibadilika kabisa. Akiwa maeneo ya Kinondoni na marafiki zake, macho yake yalivutana na msichana mmoja aliyekuwa akivuka barabara. Msichana huyo alikuwa amevalia gauni refu la bluu, kichwani akiwa na kilemba cheupe kilichoshikilia nywele zake kwa adabu. Alitembea kwa utulivu na heshima, akionyesha ukimya wa ndani wenye nguvu ya ajabu. Alikuwa ametoka kanisani. Jina lake lilikuwa Tumaini, binti mrembo, mcha Mungu, mpole na mnyenyekevu. Alikuwa anasali katika kanisa la Mwanga wa Uzima lililoko Magomeni. Sifa zake zilitambaa hadi mitaani. Alijulikana kama mwana wa maombi, si kwa majigambo, bali kwa ushahidi wa maisha yake. Musa alishikwa na kitu kisichoelezeka. Hakuwa amewahi kuona binti wa aina hiyo. Haikuwa mvuto wa kimwili pekee, bali kulikuwa na nguvu nyingine ndani ya moyo wake iliyomsukuma kumjua. Tangu siku hiyo, aliweka azimio. Nitampata huyu binti, hata kama itanigharimu kila kitu. Alianza kumfuatilia kwa mbali. Alijua njia zake, siku anazosali, hata muda wa kurudi kwake nyumbani. Kwa akili yake ya mtaa, alielewa kuwa msichana wa aina hiyo hawezi kabisa kupenda kijana asiyemjua Mungu. Ndipo akapanga mkakati. Alijua lazima ajibadilishe angalau kwa sura na matendo ili kupata nafasi ya kuwa karibu naye. Siku ya Jumapili iliyofuata, kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Musa alikanyaga kanisani. Alivaa shati la kawaida alilozoea kuvaa kazini, akabeba Biblia ya kuazima na kujichanganya kati ya waumini wa Mwanga wa Uzima. Alikaa nyuma kabisa akiangalia kila kitu kwa makini, hasa akiwa makini na Tumaini. Baada ya ibada, alijaribu kusalimia waumini wachache, akajitambulisha kama kijana aliyehamia hivi karibuni jijini na anayetafuta mahali pa kusali. Ilikuwa uongo, lakini uongo wa kisiasa uliokuwa na lengo moja, kumvutia Tumaini. Alikumbatiwa kwa maneno ya upendo na watu walimkaribisha bila mashaka. Alianza kujitokeza kila Jumapili. Kwa bidii ya kujifanya, alianza kuuliza maswali ya Biblia. Alijifunza jinsi ya kuandika maombi na kujikakamua kuwa karibu na watu wa kanisa. Hatimaye, alijitolea kujiunga na kwaya, si kwa sababu alipenda kuimba, bali kwa sababu alitaka kuwa karibu zaidi na Tumaini ambaye alikuwa mmoja wa waimbaji wakuu. Wakati wiki zilivyozidi kusonga mbele, watu wengi walianza kumuona Musa kama kijana mtiifu na mwenye kiu ya kumjua Mungu. Tumaini naye alianza kuguswa na juhudi zake. Aliona kama Musa ni mfano wa wale watu waliokombolewa kutoka gizani na sasa wanapigania nuru. Hakujua kuwa moyo wa Musa haujabadilika hata kidogo. Alikuwa anacheza mchezo wa ajabu, huku kanisani wakimuona kama miongoni mwa vijana wa kuigwa. Tumaini alianza kuwa karibu naye kidogo kidogo. Walizungumzia huduma, maombi na ndoto zao kwa Mungu. Musa aliigiza kwa ustadi mkubwa, akielezea jinsi alivyoepuka maisha ya zamani ya ulevi na marafiki wabaya. Tumaini aliguswa, na hapo urafiki wao ukaanza kuchanua kimya kimya. Musa alianza kuona ushindi ukikaribia. Kwao, huu ulikuwa mpango uliosukwa kwa busara. Lakini mbinguni, macho ya Mungu yalikuwa yakiangalia kwa huzuni. Miezi miwili ilikuwa imepita tangu Musa aanze kuhudhuria kanisani Mwanga wa Uzima. Kila Jumapili alikuwapo mapema, akiwa na tabasamu na Biblia mkononi. Alijifunza kusema maneno ya kiimani kama amen, asifiwe Yesu na shalom. Hakika, alikuwa anaigiza vizuri kuliko mwigizaji yoyote kwenye tamthilia ya runinga. Tumaini naye alizidi kuvutiwa naye, si kwa sababu ya sura yake tu, bali kwa jinsi alivyodiriki kuonyesha bidii ya kumtafuta Mungu. Aliona ndani ya Musa moyo wa mtu aliyewahi kupotea na sasa ana njaa ya wokovu, lakini bado hakujikuta tayari kumpa nafasi ya kimapenzi. Tumaini alikuwa wa kipekee sana. Hakumpa kila mtu nafasi ya moyo wake. Alikuwa akiomba sana kabla ya kufanya uamuzi wowote wa kimapenzi. Musa, baada ya kuona kuwa jitihada zake zinagonga ukuta wa subira ya Tumaini, alianza kukosa uvumilivu. Siku moja, baada ya mazoezi ya kwaya, alimfuata Tumaini nje ya kanisa na kusema kwa sauti ya kujifanya mnyenyekevu, "Nimekuwa nikimwomba Mungu kuhusu jambo moja kwa muda sasa, na kila mara nikimwona wewe, moyo wangu hunisukuma kukwambia." Tumaini alitabasamu kwa aibu kidogo, kisha akauliza, "Ni jambo gani hilo Musa?" Musa akavuta pumzi ndefu, akainama kidogo kana kwamba anatoa heshima kubwa, kisha akasema, "Tumaini, nimekupenda. Natamani siku moja uniwe mke wangu." Maneno yale yalikuwa kama radi la ghafla kwa Tumaini. Alishtuka, akanyamaza kwa muda, Kisha kwa utulivu akamjibu, Musa, najua wewe ni mtu mzuri, lakini hilo si jambo linaloweza kuamuliwa hivi hivi. Ni jambo la sala. Kwa sasa siko tayari. Niko katika kipindi cha kumtafuta Mungu kwa kina zaidi. Maneno yale yalimvunja moyo Musa, lakini hakujionyesha. Alijibu kwa kujifanya mcha Mungu, sawa, nitangoja, nitazidi kuomba. Lakini moyoni alikuwa amechoshwa. Aliona kana kwamba juhudi zake zote zimeambulia patupu. Alijua Tumaini hawezi kukubali penzi la mdomoni, anataka uthibitisho wa ndani. Na ndipo Musa akajua njia pekee ni kujipenyeza kabisa kwenye maisha ya kiroho ya Tumaini. Alianza kushiriki ibada za usiku, maombi ya asubuhi, hata mikutano ya vijana. Akawa mtu wa karibu na wachungaji wa kanisa. Alipopewa nafasi ya kusoma neno kanisani, alitumia sauti ya upole na machungu, akionyesha jinsi Yesu alimvua kutoka utumwani. Kanisa likamwamini, na hatimaye hata Tumaini naye akajikuta akikosa sababu ya kuendelea kumkataa. Baada ya miezi mingine miwili ya maombi, majadiliano na mashauriano na mchungaji wake, Tumaini alimwambia Musa kwa sauti ya heshima, nimeomba na Mungu amenipa amani. Niko tayari kujaribu kujenga uhusiano wa kiroho na wewe. Musa hakusubiri atamke mara mbili. Alifurahi sana, hata akalia mbele ya Tumaini, si machozi ya kweli, bali machozi ya ushindi. Alijua ameshinda. Moyo wake ulimwambia, Tumaini sasa ni wako, mbele ni ndoa. Na kweli, baada ya miezi 6 ya uchumba wa maombi, kanisa liliwaunga mkono, harusi ikapangwa. Ndoa yao ikafungwa kwenye madhabahu ya Mwanga wa Uzima, mbele ya wachungaji na waumini wote waliowashangilia kwa furaha. Wimbo wao wa harusi ulikuwa, Uliniona nilipokuwa matesoni, ukaniita kwa jina. Tumaini alikuwa na furaha isiyoelezeka. Alikuwa ameamini ameolewa na mume wa kiroho aliyeokoka kweli kweli. Hakujua kuwa alikuwa amemkaribisha shetani kwa suti takatifu. Ndoa ya Musa na Tumaini ilifungwa kwa shangwe, nderemo na machozi ya furaha. Watu wa kanisa la Mwanga wa Uzima waliona kama ndoto imetimia, mfano halisi wa jinsi upendo wa Mungu unavyoweza kugeuza maisha ya mtu. Watu walishangilia kumuona yule kijana aliyewahi kuonekana kuwa mgeni kanisani sasa akiwa bwana harusi wa binti mcha Mungu. Wachungaji walihubiri siku hiyo juu ya nguvu ya maombi na jinsi imani ya Tumaini ilivyoweza kuleta mabadiliko makubwa kwa Musa. Lakini furaha ya watu haikumaanisha furaha ya kweli moyoni mwa Musa. Ndani yake hakuingia kwenye ndoa kwa sababu ya upendo wa kweli wala hofu ya Mungu, bali kwa sababu alihisi amefanikisha kile alichokitamani kwa muda mrefu. Tumaini hakulijua hilo. Yeye aliingia kwenye ndoa akiwa na matumaini, hofu ya Mungu na malengo ya maisha ya kiroho. Alijua ndoa yao itakuwa madhabahu ya ibada, lakini hakujua kuwa Musa tayari ameshaacha sadaka. Wiki ya kwanza ya ndoa yao ilikuwa kama tamthilia ya mapenzi. Musa alikuwa mpole, mcheshi na alijaribu kudumisha sura ya mume mcha Mungu. Aliamka mapema kufanya maombi, hata kama hakuwa na neno la kusema. Alimsindikiza Tumaini kanisani, akashiriki midahalo ya ndoa, na hata siku moja alihubiri kidogo kwenye kikao cha wanandoa wapya akizungumza juu ya saburi katika ndoa. Lakini siku zilivyozidi kusonga, sura halisi ya Musa ilianza kujitokeza taratibu. Ilianza kwa udogo, alianza kuamka akiwa mzito kufanya maombi ya alfajiri. Kisha akawa hakujibu kabisa alipohimizwa. Tumaini, aliyekuwa na moyo wa upole, alijaribu kuficha wasiwasi wake. Alisema, labda ana uchovu wa kazi mpya, au labda anapitia hali ya kiakili. Baada ya mwezi mmoja, Musa alianza kutoa sababu za kutohudhuria ibada za Jumapili. Kwanza alisema anaumwa kichwa. Wiki iliyofuata alisema anataka kupumzika kidogo. Hatimaye alikiri tu, mbona tunaenda kila Jumapili? Si bora tukapumzika wiki moja moja? Tumaini alishtuka kwa maneno hayo. Lakini Musa, tulikubaliana kuishi maisha ya ibada. Tumaini, Musa alijibu kwa sauti ya kukata tamaa. Hivi huoni kama umezidisha? Kila siku maombi maombi, kanisa kanisa. Wewe huoni kama tunapoteza muda mwingi kwenye vitu visivyotuletea hela? Hivi unajua hata mahitaji ya nyumba hii yanahitaji nini? Tumaini alinyamaza. Kwa mara ya kwanza alihisi kitu kilikuwa si sawa. Alijitahidi kuendelea kuamini, kuomba na kuamini kuwa Musa yupo kwenye changamoto tu, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Musa alianza kutoka nyumbani mara kwa mara usiku, mara akisema anaenda kukutana na marafiki wa kibiashara, mara akidai anakwenda kukutana na mtu wa kazi. Siku moja, Tumaini aliposafisha pochi ya mumewe, alikuta bangi kidogo na karatasi za kubiriti. Alitetemeka, alimwonyesha kwa upole, lakini Musa alipandwa na hasira kali. Wewe ni nani wa kunipekua mifuko? Najiona wewe ni malaika. Haya maisha uliolelewa nayo ya kufunga na kuomba hayafai kwenye ndoa. Hii ni dunia ya watu halisi. Sauti ya Musa ilimvunja Tumaini moyo. Usiku huo alilia kimya kimya, alimkumbuka Musa yule wa kwaya.
Musa yule aliyekuwa akilia madhabahuni, Musa yule aliyemsindikiza ibadani. Lakini sasa huyo hakuwepo tena. Alikuwa anaishi na mtu mwingine kabisa, mtu wa giza aliyetumia sura ya nuru kuingia kwenye maisha yake. Baada ya miezi mitatu ya ndoa, Musa hakuwepo tena kanisani. Hakujali tena kuhusu maombi wala ibada. Alianza hata kutoa kejeli. Hebu acha hizo nyimbo zenu za kwaya, nani kaokoka kwa kuimba? Mambo yalizidi kuzorota. Alianza kulewa, akawa anakwenda klabu na kurudi usiku wa manane. Mara moja alimfokea Tumaini hadi kwa majirani kusikia. Aliitupa Biblia ya Tumaini sakafuni na kusema, hii Biblia yako ndiyo imenifanya nikuoe. Ningejua ningekuacha saluni siku ile ya kwanza. Siku ziligeuka kuwa machozi. Tumaini aliyekuwa ametumaini kujenga ndoa takatifu, sasa alijikuta amefungwa kwa mume asiyeamini tena, asiyeheshimu tena, na ambaye alimdanganya toka mwanzo. Kanisani, watu walianza kuuliza maswali. Tumaini, mbona hatuonani na shemeji yako tena? Alijibu kwa tabasamu feki, ana kazi nyingi tu. Lakini moyo wake ulijua, Musa si wa kazi, Musa ni wa tamaa, wa uongo na wa huzuni. Alikuwa ameolewa na kivuli. Baada ya miezi kadhaa ya ndoa yao, Tumaini hakuwa yule yule tena. Moyo wake uliojaa maombi na upendo kwa Mungu ulikuwa umejaa majeraha na maumivu yasiyoelezeka. Alianza kuona maombi kama mzigo badala ya faraja. Alianza kuchukia ibada. Wakati mwingine aliposikia watu wakisali kwa sauti, alihisi hasira isiyoeleweka. Aliwahi kusema kwa sauti ya chini siku moja, kwa nini niliamini sana? Nilidhani Mungu ananiongoza, kumbe nilijiongoza mwenyewe kwenye kaburi. Musa aliendelea na maisha yake ya starehe. Hakujificha tena. Alikuwa akitoka usiku na kurudi alfajiri akiwa amelewa. Alivalia kwa uhuru, mara nyingine akiwa na pete, mikufu na marashi ya bei ghali yaliyotoka kwa wanawake wa klabu. Alimwambia Tumaini moja kwa moja, kama unataka kuendelea kuwa mke wangu, acha haya mambo yako ya dini. Hapa hakuna nabii, hakuna maombi. Kuishi ni kufurahia maisha. Vinginevyo, utaishi ukiwa mjinga hadi uzeeke. Tumaini alijaribu kupambana kwa muda. Aliendelea kwenda kanisani peke yake. Lakini kila alipoingia kanisani, alihisi wote wanamwangalia. Alijiona mchafu, aliyeshindwa. Alipoona wanandoa wakishika mikono mbele ya madhabahu, moyo wake ulipasuka. Aliwahi kutoka ibada ghafla huku akilia. Baada ya hapo, hakurudi tena. Watu walimtumia ujumbe, wachungaji walimpigia, wenzake wa kwaya walimtembelea. Lakini kila mara alikuwa na kisingizio, nipo biaze, niko mbali kidogo, nitarudi tu. Lakini ndani yake alikuwa tayari ameanza kuona dini kama uongo. Musa alipoona mabadiliko hayo, aliendelea kumweka karibu kwa maneno matamu. Unaona, haya maisha hayana presha, hatufungi, hatufanyi ibada, na bado tunaishi. Dunia haizunguki kwa maombi. Zunguka na dunia, Tumaini. Baada ya muda, Musa alianza kumpeleka Tumaini kwenye kumbi za starehe. Mara moja alikataa, lakini baada ya mabishano makali na kelele, alikubali kwenda ili asionekane wa ajabu. Siku hiyo, akiwa ndani ya ukumbi wa klabu kwa mara ya kwanza, Tumaini alihisi aibu na fedheha. Alianza kucheka kidogo, kisha kucheka zaidi, kisha akaanza kucheza taratibu. Musa alipomwangalia akicheka, alimnong'oneza, karibu kwenye maisha halisi. Siku hiyo ilibadilisha kila kitu. Ilikuwa mwanzo wa mwisho. Miezi ilivyosogea, Tumaini alianza kuvaa tofauti, suruali fupi, blauzi za wazi na mapambo ya rangi. Alianza kupakia picha za mitandaoni akiwa katika sehemu za starehe, na watu waliowahi kumjua walishangaa. Mmoja wa wasichana wa kwaya alimwandikia ujumbe, Dada Tumaini, tunaumia kukuona ukipotea hivi. Tafadhali rudi kwa Yesu. Lakini Tumaini alijibu kwa ukali, nimeamka, sitaki tena maisha ya kubanwa na dini. Acha watu waishi. Na hapo kila mtu alijua yule Tumaini wa maombi alikuwa amekufa. Miaka miwili ilipita tangu ndoa ya Tumaini na Musa. Ndoto za awali zilikuwa zimezikwa, si kwa makaburi ya watu, bali kwa makaburi ya imani. Sasa walikuwa wanandoa maarufu mitaani, hasa kutokana na picha zao maridadi mtandaoni, wakiwa kwenye hoteli za kifahari, sherehe za kifamilia, safari za kitalii, walionekana kuwa wanandoa wa ndoto. Lakini nyuma ya kamera kulikuwa na ukweli wa kutisha. Mstari wa alikuwa anazidi kulewa na kufuja pesa. Tumaini alikuwa amepoteza mwelekeo kabisa sasa, akivuta sigara kwa siri, akitumia muda mwingi kwenye mitandao ya upuuzi na akiwa tayari kwa kila kitu kinachoitwa uhuru wa maisha. Siku moja walihojiwa na mtangazaji maarufu wa mtandao kuhusu maisha yao ya ndoa. Walicheka na kusema, kitu kizuri kabisa tulichofanya ni kuishi bila sheria za dini. Huwezi kuwa na amani ukiwa mfungwa wa mafundisho. Tumeamua kufurahia maisha na maisha ni mazuri. Video hiyo ilisambaa. Wengi walishangaa, wachache walicheka.
Lakini wacha Mungu walilia. Waliomjua Tumaini wa zamani walibaki na maswali. Ni kweli huyu ndiye yule dada wa maombi, yule aliyepiga magoti kwa machozi madhabahuni? Siku moja, mama wa Tumaini alimtembelea. Alipomwona binti yake amevaa nguo ya kubana na kuficha chupa ya pombe kwenye draw, aliangua kilio kimya. Hakusema mengi, alimkumbatia na kumuuliza, "Upo sawa mwanangu?" Tumaini alitabasamu na kusema, "Mama, nimekomaa sasa, naishi maisha halisi, si ya kujifanya." Mama huyo mzee alitoka nyumbani kwa binti yake akiwa ameinama kichwa. Alitembea taratibu kama mtu aliyeacha kaburi la mtoto wake hai. Wakati mmoja, mchungaji wa zamani wa Tumaini alimwandikia ujumbe mrefu. Tumaini, si kwa laana wala hukumu, bali kwa upendo, rudi kwa Yesu. Si kuchelewa. Mpango wa Mungu juu yako haujafutwa. Dunia itakutumia, kisha itakutema, lakini Yesu huchukua hata mabaki na kuyatengeneza upya. Tumaini aliusoma ujumbe huo usiku mmoja akiwa kitandani. Aliufuta bila kujibu, na usiku huo, kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, alijikuta akitokwa na machozi. Alijifunika na blanketi huku akiwa peke yake sebuleni. Musa alikuwa klabuni, akasema kwa sauti ya ndani, "Baba, naomba nisamehe, lakini sidhani kama naweza kurudi. Sidhani kama nahitaji tena." Na hapo, kwa mara ya mwisho, Tumaini alizima taa ya imani moyoni mwake. Miaka ikapita. Tumaini alijulikana kama mwanamke mwenye mtazamo wa uhuru. Alifungua akaunti ya YouTube na kuhubiri uhuru kutoka kwenye dini. Watu walimfuata. Alifanya vipindi vya motisha ya maisha bila imani ya kipofu. Alikuwa mrembo, mwenye mvuto, mwerevu, lakini moyo wake ulikuwa baridi kama jiwe. Musa naye aliendelea na maisha ya starehe. Walizoeana kwenye mteremko. Kila mtu aliishi kivyake, ingawa waliitwa bado mume na mke. Siku moja walihudhuria harusi ya mdogo wake Tumaini. Wakiwa wameketi nyuma ya kanisa, walimsikia mchungaji akihubiri. Kuna watu walikuwa taa madhabahuni, lakini leo ni vyungu vilivyojaa giza. Walitoroka mwanga, wakakimbilia kivuli kwa jina la uhuru. Lakini ukweli ni huu: Shetani hachukui tu, hubadilisha mpaka roho ikose njia ya kurudi. Tumaini alitazama chini. Hakutabasamu, hakulia, hakusema neno. Lakini alihisi kitu kikitetemeka ndani yake, si tumaini, bali mzigo wa roho iliyouzwa kimya kimya. Mwisho, ujumbe wa mwisho wa hadithi hii. Shetani hawezi kuchukua mtu mwenye nguvu za maombi kwa nguvu, bali huja kwa hila, kwa sura ya upendo, kwa sauti ya utulivu. Lakini mwisho wake ni upotevu wa roho na kufa kwa imani. Usidharau maombi. Usichukulie mwanga wa rohoni kama kitu cha kawaida. Tumaini ni mfano wa wale waliokuwa taa madhabahuni, lakini walizimwa polepole. Tuwe macho, tusilale rohoni. Kama wewe bado unasimama katika imani, simama zaidi. Na ikiwa umeanguka, bado upo hai, unaweza kurudi. Lakini usingoje giza likuelee kabisa. Asante sana kwa kutazama hadithi hii ya kusisimua na yenye funzo kubwa. Dunia imejaa changamoto nyingi za kiroho, na kila siku kuna watu kama Tumaini wanaopotea kwa sababu ya mapenzi ya dunia. Tunakuomba, chukua muda kutafakari na ulinde imani yako. Kama umeguswa na hadithi hii, tafadhali like, comment na subscribe kwenye channel yetu.